Kusema uchumi ni mbaya, shida ni mingi Kenya saa hii, na watu wengi wanalalamika. Hata wakati wa Musa katika kitabu cha Kutoka 16 watu walilalamika, lakini Mungu akatuma mana. Mana ilikuwa ni mkate kutoka mbinguni. Jina mana inamaanisha hii ni nini? Watu hawakukuwa wakijua ni nini. Nataka kusema ya kwamba kwa hii dunia tukipitia mambo mengi ni rahisi kulalamika. Hata kama parokia ni rahisi kulalamika. Tunaangalia tunasema, hii maneno itaisha lini? Hii yenye ninapitia hata kwa watoto itakwisha lini? Ni rahisi kulalamika. Lakini Mungu alipatia watu mana kila siku, na ungechukua zaidi ingeenda ibadilike. Nataka kumalizia kwa kusema wapendwa, Mungu anatupa neema yake kila siku na ni mpya kila siku. Mungu anakutana na mahitaji yetu kila siku, na ni sisi kuchukua hatua kwenda kuokota kwa imani na kupokea na kutumikia Mungu. Mahitaji yetu anakutana naye kila siku, lakini sisi ni kuchukua hatua na kwenda kuokota. Kitu kingine, mtu mwenye angechukua mana zaidi ingebadilika iwe madudu. Kwa hivyo tutosheke na neema ya Mungu ya kila siku. Usitake kwenda zaidi ya neema ya Mungu, inageuka na inakuwa hatari. Kitu kingine ambacho nataka kuambia wapendwa ni ya kwamba kwa hii neema, maana ambayo watu walipewa kwa miaka 40 na ilikuwa inatosha. Na hii maana inatukumbusha Yesu Kristo ambaye mzee amesema Yesu Kristo ndio mkate wa kila siku. Na anasema ukimjua yeye ni nani na ukule, hautaona kiu tena. Kuna mambo mengi, lakini kwa imani kila siku tupokee kutoka kwa Yesu Kristo na hatutaona njaa tena. Na mwishowe tukiwa na Yesu Kristo, mahitaji yetu yote atakutana naye. Naombea wapendwa wa mama pamoja na wazee, kila siku tumwambie Yesu chenye inatusumbua, na tukishamwambia yeye atakutana na mahitaji yetu. Twende kwa imani tupokee, na Mungu atatusaidia. Mungu wa amani awabariki. Juzi nilikuwa naenda Kitale. Unajua kuko na jamii nyingi, shida na changamoto. Nilikuwa natembea Kitale town, natembea kwa katikati ya corridor, na mimi nilikuwa nimevaa jacket nyingine, natembea tu hapo katikati ya corridor. Kufika hapo katikati ya corridor, nikaona mtu akanijua, akaniambia, "Hey, huyu ni mchungaji wangu." Ingawa ni mshiriki, lakini sana sana mshiriki wa Facebook na nini. Akasema, mchungaji, hapa mimi nimekuja kununua koti, lakini leo nataka hata ninunulie mchungaji wangu jacket. Akanunua jacket, akaniambia pima. Nikapima, tulikuwa na mchungaji pamoja na msichana yangu mkubwa. Nikapima, akaniambia yani wamekununulia tu hivyo. Nikaambia neema ya Mungu ni mpya kila siku, na maana ambayo Mungu anakupa leo si ya kesho. Nikavaa jacket. Baadaye akaniambia toa hii ingine mzee ulikuwa naye, kwa sababu maana ya jana si mzuri kwa leo. Nikaweka kwa paper bag. Akaniambia ama iko pesa ndani. Nikamwambia hataki, hakuna kitu. Jamaa akasema sikununulii tu jacket peke yake, akaongeza nusu yona, akasema weka kwa jacket, hata mchungaji uwe na kitu kwa jacket. Nikaingiza kwa jacket na nikasema maana ya Mungu ni mpya kila siku. Kama unatembea, jua ya kwamba Yesu Kristo maana yake na neema yake ni mpya kwako kila siku. Na ukimpokea Yesu Kristo na ujue ni nani, utashiba milele. Mungu awabariki na asanteni sana. Serenyo Baba Askofu, karibu.